Tayari tumeshaanza utekelezaji wa mradi huu ambapo lengo lake ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kuhakikisha kuwa program katika vyuo vikuu zinaendana na soko la ajira. Chuo Kikuu Mzumbe kimetengewa dola za Kimarekani milioni 21, takriban Tanzania shillings bilioni 48.8 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kufundishia, ambapo miradi hii inachukua asilimia 79.2 miradi ya ujenzi wa miundombinu kupitia mitaala pia, lakini pia kutengeneza mitaala mipya inayo na soko la ajira, lakini pia kuboresha tehama na miundombinu yake, lakini kuboresha pia uhusiano na wa chuo na wadau wa nje, kuwajengea uwezo wafanyakazi wa chuo kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzisha kampasi mpya Tanga. Tayari tumeshaanza utekelezaji wa mradi huu ambapo lengo lake ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kuhakikisha kuwa program katika vyuo vikuu zinaendana na soko la ajira. Chuo Kikuu Mzumbe kimetengewa dola za Kimarekani milioni 21, takriban Tanzania shillings bilioni 48.8 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kufundishia, ambapo miradi hii inachukua asilimia 79.2 miradi ya ujenzi wa miundombinu kupitia mitaala pia, lakini pia kutengeneza mitaala mipya inayo na soko la ajira, lakini pia kuboresha tehama na miundombinu yake, lakini kuboresha pia uhusiano na wa chuo na wadau wa nje, kuwajengea uwezo wafanyakazi wa chuo kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzisha kampasi mpya Tanga.
Tumeweza kuhitimisha masomo yetu na sasa ni dhahiri kwamba tunaenda kuongeza ufanisi katika utendaji kazi kwa manufaa ya jamii na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo yao hapa chuoni, ninawasihi kujizatiti katika masomo na kuzingatia safari ya masomo ina changamoto mbalimbali, lakini kwa kumwomba Mungu, kujituma, kuwa na uvumilivu, matumizi mazuri ya muda na uthubutu katika kusoma ni nyenzo tosha kuyafikia malengo na mafanikio katika masomo.